Mtu yeyote ambaye anakutazama wewe kama mtu perfect au anakutazama wewe kama mtu mkamilifu huwa hatarajii makosa kutoka kwako, na inapotokea umekosea au umefanya makosa, anaona kama umemwangusha, anaona kama umemkosea na anakosa furaha na wewe kwa sababu hakutarajia makosa kutoka kwako. Na mpaka mtu anakuona wewe ni mtu mkamilifu au mpaka mtu ananiona mimi ni mtu mkamilifu, mara nyingi inatokana na sisi wenyewe kujionyesha kwa hao watu kuwa sisi ni watu wakamilifu, lakini kiukweli hakuna mtu mkamilifu. Ukinitazama mimi kama mtu mkamilifu, unakosea kwa sababu nitakuangusha tu. Hata Mungu anitazama mimi kama mtu perfect. Mungu akinitazama mimi kama mtu perfect, maanake hatarajii kosa lolote kutoka kwangu, ila akamtoa mwanaye Yesu Kristo kwa ajili yangu. Kwa hiyo Mungu akinitazama sahihi, ananitazama kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. We are not perfect, but we are perfect through Jesus Christ. Without Jesus Christ, we are not perfect. Nini wito wangu? Nini nataka kusema? Unapomtazama mtu, mtazame kama Mungu anavyomtazama huyo mtu kwa njia ya Yesu Kristo.
Amen. Umetoka kumtizama Paul Clement ameweka comment yake kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na malkia wa nyimbo za Injili, mwanadada ama mwanamama Christina Shusho, kuhusiana na kile ambacho wengi wao wanakiongea. Yeye amekuja na positive attitude, na hii hasa ndio ile ambayo inaitwa ndani ya Kristo ni unatakiwa umtizame mtu kwa jicho gani. Wewe unahisi nini? What's your comment? Unaungana mkono na Paul Clement ama unapingana naye? Man, mimi naitwa Isaac Meryz. Sorry for today, sauti yangu haiko poa sana, lakini hii ni Let's Gospel. Don't forget to subscribe, lakini pia kulike na kucomment. Acha tuone mawazo yako. Wewe unafikiria nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye industry ya muziki wa gospel Tanzania? Good afternoon everybody.